Karibu mtazamaji katika chaneli hii na kukaribisha kwa moyo wa furaha nikisema karibu, nabarikiwa sana kwa ajili ya kufuatilia chaneli hii. Hivi leo nataka tujadili kuhusu imani ya Kihindi, Hinduism. Hiyo ndio mjadala wetu wa siku ya leo. Kwa hivyo karibu tupate kuweza kujifunza pamoja kuhusiana na imani hii ya Kihindi. Karibu. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, ningekusihi tafadhali subscribe na ufinye ile notification bell hiyo yenye inakaa kama kengele, ndiposa utakapotoa video nyingine kama hii, YouTube itakujulisha kwamba kuna video nyingine ambayo tumeweza kuiongezea katika channel yetu. Katika juhudi zangu za kutaka kuelewa Mungu vizuri na kutaka kuweza kuelewa vipi Mungu alivyo, huwa nasoma vitabu vingi, vitabu vya dini mbalimbali ambavyo vimechapishwa na wenye dini hivyo, ili kupenda kuweza kuelewa tofauti yangu na wao ni ipi. Jambo hilo ndio lilinisukuma, msukumo huo ndio uliniingia na nikaona ni vizuri nipate kuweza kujifunza dini ya Kihindi nayo inakaa namna gani. Na katika kujifunza dini hii ya Kihindi, upendo huo ulinifanya nikaweza kutafuta baadhi ya vitabu vyao. Kitabu cha kwanza ambacho niliweza kukitafuta ni hiki kitabu ambacho kinajiita Bhagavad Gita. Hiki kitabu Bhagavad Gita ndio kama Biblia ya Kihindi. Kitabu hiki kimebeba imani ya Wahindi kwa njia kubwa sana. Kitabu hiki nilikitafuta kwa Kiswahili, hiki ni chapa ya Kiswahili, na pia nikatafuta chapa ya Kiingereza, maana kuna mambo ambayo huenda Kiswahili hakijielezea vizuri, nikapenda kuweza kukipata katika Kiingereza ili nipate kuweza kuelewa vizuri Wahindi wanaamini na wanafuatilia mambo gani. Kwa hivyo hii ni Bhagavad Gita as it is. Hiyo ni English, na hii nayo ni Bhagavad Gita jinsi ama kama ilivyo Kiswahili. Kando na hayo pia kuelewa kitabu bila kukuwa na vitabu vya kukusaidia ambavyo vimeandikwa na wenye hiyo imani mara nyingi huwa ngumu. Kwa hivyo nilijaribu kutafuta vitabu vya Kihindi. Kuna hiki kitabu ambacho kinaitwa The Science of Self Realization. Kitabu hiki kimeandikwa na shirika fulani ambalo ni la Society for Krishna Consciousness. Pia nacho nipate kuweza kuelewa vizuri. Kuna hiki kingine kimeandikwa Watchless Gift, pia nacho kimeandikwa na hiyo Krishna Society. Kuna kingine hapa kinaitwa Godhead, Message of Godhead. Pia nacho kimeandikwa na hicho shirika ya Kihindi. Kuna kingine hapa Coming Back, The Science of Reincarnation, pia nacho kimeandikwa na Kihindi. Kuna kingine hapa Chant and Be Happy, pia nacho ni kitabu ambacho kina tuelezea vizuri jinsi imani ya Kihindi ilivyo. Kuna kingine hapa kuhusu meditation, Finding the Super Soul Within Meditation, pia nacho nikakitafuta na nikakisoma. Kuna kingine hapa kinaitwa The Journey of Self Discovery, The Journey of Self Discovery, pia nacho nikaweza kukitafuta na kukisoma ili nipate kuweza kuelewa vizuri imani ya Kihindi jinsi ilivyo. Na kuna kingine hapa cha mwisho kinajiita Life Comes from Life, maisha hutoka kwa maisha, pia nacho nipate kuweza kuelewa vizuri jinsi Bhagavad Gita kama ilivyo na vitabu vingine vya Kihindi jinsi vinavyosema. Kwa hivyo ningependa kukukaribisha kwa muda wako mchache ili tupate kuweza kuzama kwa pamoja katika imani ya Kihindi. Karibu. Imani ya Kihindi ndiyo imani ya tatu zaidi kwa ukubwa katika dunia. Imani ya kwanza ambayo ni kubwa, iko na watu wengi, ni imani ya Ukristiano. Imani inayofuatia ni imani ya Kiislamu. Alafu imani ya tatu ambayo iko na watu wengi katika dunia ni imani ya Kihindi. Inasemekana ya kwamba imani ya Kihindi iko na watu karibu bilioni 1 duniani. Hao ni watu wengi sana. Dunia ambayo iko na watu bilioni 7, ikiwa bilioni 1 ni Wahindi, Hao ni watu wengi sana ama waamini ya dini ya Kihindi. Imani hii inakisiwa kwamba ni moja kati ya imani ambao ni kongwe zaidi duniani. Kuna wale ambao husema kwamba imani hii iko na zaidi ya miaka 4000 duniani. Kwa hivyo ni imani ambayo ni kongwe duniani. Ikisemekana hivyo, basi imani hii itakuwa kongwe zaidi hata kuliko Ukristiano. Maana Ukristiano tunajua uko na chini ya miaka 2000, karibu 3000, acha niseme hivyo, maana ni tangu wakati Mwokozi alipokuwa hapa duniani mpaka wakati huu tunaelekea karibu miaka 2000 na kitu. 2000 tuseme na 22, 23 tunaelekea. Kwa hivyo ni chini ya miaka 3000. Lakini imani ya Kihindi inakisiwa kwamba iko juu, ilianza miaka 4000 iliyopita. Lakini sio mzee kuliko imani ya Kiyahudi. Hiyo tunajua iko mbele zaidi kuliko imani nyingi hapa. Kuna mambo saba ambayo ni muhimu katika imani ya Wahindi. Mambo haya saba, mojawapo ni Brahman. Brahman, Wahindi wanaamini ya kwamba ni jambo ambalo ni kweli lakini halina form, yani formless reality. Halina muundo fulani ama halina mwili ambao unaweza sema huu ni mwili. Na Brahman ndio huwa anakuwa source ama mwanzo wa mambo yote yaliyomo katika duniani. Hiyo ndio imani yao ya kwanza. Kwa hivyo kwa njia nyingine unaweza sema ni kama Mungu kwa upande mwingine. Jambo la pili, wanaamini kuna kitu kinaitwa Atman. Atman ni kitu ambacho kinaitwa ni kama nafsi ambacho mtu huwa nacho. Hii Atman, jinsi wao wanavyoamini ni kwamba hiyo nafsi ama Atman haikufi, haiwezi kakufa. Na hii Atman ni iko kwa kila mmoja, kila mtu ako na Atman yake ambayo ni tofauti na Atman ya mtu mwingine. Na wanaamini ya kwamba jinsi ambavyo mtu anavyofanya katika matendo yake kwa sasa, jinsi unavyoishi kwa sasa, matendo yako yataathiri nafsi yako katika maisha yajayo. Na ikiwa saizi unaishi ukiathirika na matendo ya nafsi yako katika ule maisha yaliyotangulia kupita. Ukisoma katika vitabu vyao, kwa mfano ukisoma katika kitabu hiki ambacho nilikuonyesha mwanzo kinaitwa Bhagavad Gita, ukisoma 2:22 aya ya pili fungu la 22, anasema hivi: kama vile mtu huvaa nguo mpya huku akiacha zilizozeeka, vile vile roho nayo hukubali miili mingine mipya huku ikiacha nzee na zisizo na maana. Hiyo ni tafsiri ya maneno ambayo yameandikwa katika Kihindi. Nimesoma tafsiri kwa Kiswahili ya kwamba kama vile mtu anaweza akavaa nguo mpya na anaachana na nguo ambayo imezeeka, Wahindi pia nao wanaamini ya kwamba Atman ama nafsi haizeeki, lakini mwili huu wa juu huwa unazeeka. Kwa hivyo wako na ile jambo la kuamini kwamba mwili utakapokuwa umezeeka ama utakapokuwa umechoka, umeisha, basi hiyo Atman inatolewa, inawekwa katika mwili mwingine ambao ni mpya, inawekwa katika maisha mengine mapya. Imani hii yao ndiyo chanzo cha imani yenye huwa wanasema ya kwamba wanaamini katika reincarnation ama mtu hafi, anapokufa anavaa mwili mwingine. Ukisoma katika kitabu hiki ambacho nilikuwa nimekuonyesha mwanzo, The Science of Reincarnation ama Coming Back, unaona huyu ni mzee anakufa, anapokufa anakuja tena akiwa mtoto mchanga. Hivyo ndivyo wanaamini. Hata ukiangalia katika Bhagavad Gita ya Kiingereza, kuna sehemu wamechora hizi picha. Unapoangalia hapo utaona kwamba wanazidi, hii Atman inazidi kuendelea kutoka kwa mmoja hadi mwingine, haiishi, inaendelea hivyo mpaka mahali atakapofikia, nitakapokuelezea katika stage fulani ambao sasa anaenda anaungana na Brahman, anakuwa ametoka katika masumbufu haya ya dunia. Imani ya tatu ni imani ambayo inaitwa Karma. Imani ya Karma, huwa wanaamini ya kwamba matendo ambao unatenda iwe mzuri au iwe baya, matendo hayo ndiyo yanaitwa karma. Na jinsi ambavyo nimesema katika Atman, matendo ambayo unatenda kwa wakati huu Yataathiri nafsi yako katika maisha yajayo. Kwa hivyo hiyo inaitwa kama. Kuna kama nzuri, kuna kama mbaya. Nafikiria kwa wakati huu unasikia watu wengi wanapenda kusema, kutumia neno kama. Unasikia mtu anasema kama is evil, kama sijui is what, bila kujua ni moja kati ya nguzo za imani za Kihindi. Jambo la nne ambalo wanaamini ni jambo ambalo linaitwa moksha. Moksha ni wakati ambapo mtu anakuwa free, anaachiliwa kutoka katika maisha haya. Wakati mtu ambapo anaachiliwa kutoka katika maisha haya, anaachiliwa pia kutoka katika kifo. Mtu huyo anaungana na Mungu ambaye anaitwa Brahman. Wakati anapoungana na Mungu ambaye anaitwa Brahman, mtu huyo basi anakuwa amefikisha hicho kiwango cha ukamilifu ama moksha. Hiyo inatendeka wakati mtu anapopitia katika reincarnation, yani unakufa, unazaliwa kiumbe kingine. Unapokufa kwa hicho kiumbe, kwa mfano, napeana mfano, mtu akiwa alikuwa mtu wa kutesa watu duniani, mtu wa kutesa watu duniani sana, anapokufa huyu Brahma anaweza amua mtu huyu azaliwe akiwa punda wa kubeba mizigo, maana alitesa watu duniani, pia naye anapewa punishment katika hayo maisha mengine. Kwa hivyo bado atazaliwa duniani mtu huyo, lakini hatazaliwa kwa mwili wa binadamu, maana nguo hii ya kibinadamu ameivua kulingana na vile Bhagavad Gita inasema 2:22, amevaa nguo ya mnyama ambaye anaitwa punda. Akishavaa nguo ya mnyama ambaye anaitwa punda, atapitia katika mateso ya punda, kwa vile naye alitesa watu, kwa kupigwa, kwa kufanyishwa kazi nzito, kwa kunyeshewa na mvua, kupigwa na jua. Ikiwa mtu huyu atajirudia ama punda huyu atajirudia kwa nafsi yake, naone kwamba alikuwa ametenda makosa, aanze kufanya kazi vizuri, aanze kuwa na roho nzuri, aanze kukua na tabia nzuri, basi huenda akazaliwa katika hiyo nafsi nyingine, akazaliwa akiwa sasa mnyama ambaye ni mzuri zaidi. Anaweza zaliwa akawa kama paka. Akizaliwa kama paka na akuwe tena mzuri kama paka, huenda akazaliwa tena mnyama mwingine ambaye ni mzuri zaidi katika hiyo nafsi zingine. Wakati atakapo akiendelea kukua mzuri mzuri mzuri, yani kama yake inazidi kupendeza Brahma, jambo litakalofanyika mwishowe, mtu huyu ataingia katika hatua ambayo inaitwa moksha. Yani atakapokufa sasa hatazaliwa tena duniani, bali ataenda aunganike na Brahman, akuwe mmoja kati ya sehemu moja na Brahman. Huyo ndiye anaitwa, ama hiyo kiwango ndio kinaitwa moksha. Imani ya tano ni Vedas. Katika imani ya Kihindi wako na vitabu vingi sana ambavyo wanaviita ni vitabu vitakatifu ama vitabu vya Kihindi. Nimekuonyesha tu hapa baadhi, kama hii Bhagavad Gita ni moja tu kati ya vitabu ambavyo Wahindi wanaamini kwamba ni vitabu wanafaa wavisome kwa ajili ya kupata ujuzi. Kuna vitabu kadhaa kama hizo, na vitabu hivyo zimegawanywa kwa aina nne ambavyo vinaonyesha ukuu wa Mungu wa Kihindi, zinaonyesha pia kuhusu mapenzi yake, na zinaonyesha pia kuhusu uwezo na nguvu zake. Na pia kuna vingine ambavyo vinaonyesha wanadamu jinsi wanafaa waishi mwanadamu na mwingine. Hivyo vyote tutakuja kuona wakati nitaguzia kuhusu vitabu vya Kihindi, vitabu vitakatifu vya Kihindi. Kisha imani ya sita ambayo Wahindi wanaamini ni imani ambayo inaitwa mzunguko wa muda ama mzunguko wa masaa. Wahindi wanaamini ya kwamba muda ama masaa haina mwanzo na haina mwisho, kwamba masaa ni kama mzunguko, ni kama duara. Duara haikwangi na mwanzo wala mwisho, na kwanga imezunguka hivyo, ya kwamba masaa yanazunguka hivyo, na ya kwamba kila mtu huishi kulingana na kipindi chake, ama wao wenyewe wanasema wanaita yuga, ya kwamba kila generation ama kila wakati kuna kwanga na yuga fulani, na wanaamini ya kwamba katika dunia imeamuliwa yuga nne. Hizi yuga, wakati ninaposema yuga niko naongea kuhusu huo mzunguko wa muda, ya kwamba katika dunia kumeamuriwa yuga nne. Hizi yuga nne ukiziweka zote pamoja zinafikia miaka milioni 4.3. Hizo yuga nne ni miaka milioni 4.3. Kwa hivyo wakati hizi yuga nne zitakapokamilika, Zikikamilika hizi yuga nne zote, basi jambo litakalofanyika, ulimwengu huu utaharibiwa na ulimwengu mwingine tena uanze, ili uanze tena katika yuga nyingine. Kwa hivyo ulimwengu umeamuriwa yuga nne. Yuga nne zitakapoisha, ulimwengu utaharibiwa. Imani ya mwisho ya Wahindi ni kitu ambacho kinaitwa Dharma. Dharma inamaanisha tabia nzuri. Dharma ni tabia nzuri. Na Dharma ndio imeshikilia dunia ili kuwe na usawa katika dunia. Bila Dharma dunia hii ingeharibiwa na dunia hii hakungekuwa na lolote ambalo wanadamu wangeweza kulitenda. Kwa hivyo kila kiumbe ambacho kimeumbwa kiko na tabia zake ambazo zimepewa, tabia nzuri ambazo zimepewa, na inafaa ziweze kufuata ama kufuata hizo tabia nzuri ambazo wamepewa. Ikiwa kiumbe kitavunja hizo dharma ama hiyo tabia nzuri ambacho kimepewa kwa kipindi chake, then mambo hayatakuwa mazuri. Kwa hivyo wanyama kuna dharma wamepewa, wanadamu kuna dharma, kama ni wandege kuna dharma zao, samaki wako na dharma yao, na haifai watoke kwa dharma nyingine waruke katika dharma nyingine. Katika dharma ya mwanadamu huwa inalingana na miaka na pia inalingana na caste. Kuna kitu kinaitwa caste katika Kihindi, nitaijadili pale mwanzoni. Hii caste ni kama magroup. Wanaamini kwamba wanadamu wamepangwa kwa group tofauti tofauti na kila mtu anaishi kulingana na group ambayo amepangwa kwayo. Hayo nitayajadili pale mbele. Hebu tuingie katika vitabu vitakatifu vya Wahindi. Wahindi wako na vitabu kadhaa ambavyo ni vitakatifu. Na jinsi nilivyosema mwanzo wakati nilipoongea kuhusu imani ya tano ambayo ni Vedas, nilisema kwamba Wahindi wako na vitabu ambavyo ni vinne, vimegawanywa kwa sehemu nne vikuu ambavyo wanaviita vitabu vitakatifu. Kitabu cha kwanza kinaitwa Rigveda, ama kikundi cha kwanza kinaitwa Rigveda. Rigveda ni mkusanyiko wa vitabu ambavyo viko na nyimbo, vitabu ambavyo viko na maono, vitabu ambavyo viko na mashairi kuhusiana na dunia, kuhusiana na ukweli ambao uko katika ulimwengu. Kwa hivyo utaona katika imani ya Wahindi, ama ukitazama video nyingi za Wahindi, utaona kwamba wanapenda kuimba sana. Wako na nyimbo nyingi sana huwa wanaziimba. Nyimbo hizi ni sehemu ya Rigveda ambayo ni moja kati ya maandiko yao matakatifu. Maandiko ya pili matakatifu ya Wahindi inaitwa Yajurveda. Yajurveda nayo inahusiana na madhabihu, dhabihu ambazo zinafaa zitolewe. Wahindi pia wanatoa madhabihu tofauti tofauti. Ili kujua kuhusiana na dhabihu ambazo zinatolewa sehemu tofauti tofauti na kwa sababu gani, hiyo utayapata katika moja kati ya vitabu vitakatifu vya Kihindi ambavyo inaitwa Yajurveda. Kitabu cha tatu cha Wahindi ama group ya tatu ya vitabu vya Wahindi inaitwa The Samaveda. The Samaveda nayo, Sama inamaanisha sweet ama kitu tamu. Kwa hivyo Samaveda ni wimbo mtamu. Sama ni wimbo mtamu. Na huu wimbo mtamu wakati unapoimbwa unaburudisha roho, unaburudisha nafsi, unaondoa huzuni. Hizi ni nyimbo ambazo zimetungwa kuimba ili kuweza kumtukuza Mungu wao, kuweza kumuinua na hata kumshukuru Mungu wao. Zinaitwa The Samaveda. Ziko pia katika vitabu na vinaimbwa sana na Wahindi wakati wanapocheza kwa hizo miungu yao. Kitabu cha tatu ama maandiko ya tatu matakatifu kwa Wahindi ni kitabu ambacho kinaitwa Atharvaveda, The Atharvaveda. Atharvaveda nayo inaguzia laana na mabaya. Hii Atharvaveda ni baadhi ya maandishi ambayo yanafunza watu jinsi ya kufanya kulaani wengine. Na inasemekana ya kwamba kuna vitabu ama maandishi ambayo Wahindi wako nayo, wakiyasoma wakati wanakuelekezea unapatwa na laana. Hiyo ni baadhi tu ya mambo ambayo inasemekana. Siwezi nikathibitisha kwamba ni hivyo, lakini Atharvaveda hiyo ndio sababu yake. Hiyo ndio migawanyiko minne mikuu ya maandiko matakatifu katika imani ya Kihindi. Kando na hayo, kuna Jambo ambalo linaitwa Upanishads. Upanishads ni kumkaribia Mungu, kumkaribia Mungu. Hivi ni vitabu ambavyo vimeandikwa na wale wazee wa kitambo wa Kihindi ambavyo viliandikwa kati ya miaka, wanasema kati ya miaka 800 hadi 500 kabla ya Mwokozi. Sina uhakika na hayo, maana jinsi nimewaelezea mambo haya mengi nimeyatoa katika vitabu vyao. Kwa hivyo sijathibitisha huku nje jinsi ilivyo, lakini wanasema hizi ni baadhi ya vitabu ambavyo viliandikwa na wazee wao, na hivi vitabu vinajaribu kuonyeshana jinsi watu walivyo na jinsi atmani zao ama soul zao, nafsi zao, jinsi zilivyo. Alafu kuna vitabu vingine pia ambavyo viko katika Kihindi, Wahindi wanaviamini. Hivi vitabu, kuna vitabu ambavyo vinaitwa Puranas. Hizo kuna paka encyclopedia, ziko vitabu 18 zinaitwa Puranas. Ziko hizo jinsi wakienda vitani, jinsi inafaa wakue, jinsi ya kufanya yoga, jinsi ya kufanya mambo mengi yako katika hizo vitabu vinaitwa Puranas. Kuna vitabu vingine kama vile nilivyosema Bhagavad Gita ambayo inaelezea kuhusu kuna mungu wao ambao anaitwa Krishna, Lord Krishna, na kuna pia mungu mwingine mdogo ambaye anaitwa Arjuna. Walikuwa wanajadiliana na Lord Krishna kuhusiana na mambo kadha wa kadha, na ndio akanakiliwa kuhusu katika Bhagavad Gita. Kuna kitabu pia kinaitwa Ramayan. Ramayan hii ni story ya kuhusu prince mmoja ama kuhusu mwana wa kifalme mmoja. Story hii hata imewahi hapa nchini kwetu katika shirika la televisheni la KBC katika kipindi ambacho watoto wengi walikifuatilia kinaitwa Ramayan. Hii ni story ambayo imetolewa katika kitabu kinaitwa Ramayan. Hiyo ni moja kati ya vitabu vitakatifu vya Kihindi. Kuna pia kitabu kingine ambacho kinaitwa Mahabharata. Mahabharata nayo ni kitabu cha mashairi na inasemekana hiyo ndio mashairi marefu zaidi duniani. Hakuna kitabu kikubwa ambacho kiko na mashairi marefu duniani kuliko Mahabharata. Inasemekana kwamba kitabu hicho cha Mahabharata kinashinda Biblia mara 5, yaani ni mara 5 zaidi ya Biblia. Sasa ikiwa ni mara 5 zaidi ya Biblia, jiulize itakuwa mara ngapi zaidi ya Quran ambayo iko na aya 30 peke yake ama juzu 30 peke yake. Unaona itakuwa kubwa zaidi kuliko Quran kwa labda 50 na kitu huko. Mahabharata, kitabu cha mashairi. Wahindi wanaamini kwamba katika maisha haya mtu anafaa kuwe na dhama. Dhama tuliona ni nini? Mtu anafaa kuwe na atha, yani katika maisha haya utafute kutenda mema kwa watu na utafute pia kumtafuta Mungu. Inafaa katika maisha haya ukuwe na kitu kina ama ufanye kitu kinaitwa Kama Sutra. Kama Sutra ni kufurahisha mwili pamoja na kufurahisha mawazo yako. Wahindi wanaamini hivyo, katika maisha ukuwe na ufanye jambo linaitwa Kama Sutra. Na pia katika maisha uhakikishe kwamba utafikia mahali pa moksha. Moksha tulisema ni kutoka katika nafsi hii ili upate kuweza kuungana pamoja na Brahman, Mungu wao.